Ndugu viongozi wa mashirika mbalimbali, viongozi wa dini tulionao hapa, wananchi, wanafunzi, mabibi na Muungano wa Tanzania. Haki zetu, siwasikii vijana, haki zetu. Asante. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote naomba kushukuru kwa kupata nafasi hii adhimu ya kufanya mawasilisho katika siku hii muhimu kwa taifa letu. Taifa ya mtoto wa kike kwa ikiwemo sheria ya mtoto, na kwa ujumla wake vitendo vya ukeketaji ni ukatili wa kijinsia. Ndugu mgeni rasmi, shirika la CARE tangu mwaka 1994 likiwa mstari wa mbele kwa kupitia miradi yake mbalimbali kusaidia juhudi za serikali za kujenga uwezo wa wanawake na wasichana walio pembezoni na wanaoishi katika mazingira magumu zaidi. Na tunajenga uwezo huo ili waweze kuishi maisha endelevu yenye afya njema na usalama. Utekelezaji wa shughuli za shirika la CARE unafanywa kwa ushirikiano wa karibu na serikali ya Tanzania pamoja na wadau mbalimbali. Katika shughuli zake zote, shirika linazingatia usawa wa kijinsia ambao ni kiini cha kila mradi unaotekelezwa. Na huku shirika likiamini si rahisi kutokomeza ubaguzi, upendeleo, ukatili bila utekelezaji ni jambo lingine. Kwa hiyo utekelezaji wa sera na sheria zinazomlinda mtoto wa kike. Ndugu mgeni rasmi, mojawapo ya miradi inayotekelezwa na shirika la CARE ni mradi wa Kijana Jitambue, wenye lengo la kuongeza usawa kwa vijana hasa wasichana.
Neema Selemani Bonifasi, natokea Solwa, mkoa wa Shinyanga, wilaya ya Shinyanga. Pia nimejiunga na shirika la CARE, inaambatana na Kijana Jitambue. Pia wasichana wenzangu na washauri, mkipata fursa hii lazima muitekeleze. Pia tuna bidhaa zetu hapo, tunauza sabuni, mafuta, pia na cheni na sabuni za kunawia.
Kwa majina anaitwa Josephine Juma, natokea kijiji cha Solwa, mkoa wa Shinyanga, wilaya ya Shinyanga. Nipo katika mafunzo ya Kijana Jitambue. Mafunzo haya yanawezeshwa na shirika la CARE kupitia. Nimenufaika na kikundi hicho, nimekuwa mbunifu na pia nimekuwa mfanyabiashara wa kujitegemea mwenyewe. Asante.
Basi ndugu mgeni rasmi, baada ya mawasilisho hayo, naomba tu kutoa wito kwa wadau wote tushirikiane katika kutoa fursa mbele kwenye jitihada za kuleta mabadiliko, kuwasikiliza wanapopaza sauti zao, pamoja na kutimiza mahitaji yao ya msingi na kuwapa nafasi kwenye meza ya kufanya maamuzi, iwe ni nyumbani au katika jamii.